Bwana, leo nakusogezea habari kama hii hapa inahusiana na ugonjwa wa coronavirus. Kama unavyojua coronavirus bwana inaua, sio masiara. Nimekusogezea habari hii kuhusiana na wasanii wa Kitanzania wanatengeneza kiki kupitia ugonjwa wa corona, na serikali imeamua kuingilia kati kujua kwamba wale ambao wanatengeneza kiki kupitia corona basi waweze kukamatisha kwenye mikono ya kisheria. Bwana, nimejaribu kuongea na msanii mmoja Leopard Chui nipate mawili matatu kuhusiana na hiyo kiki wanaofanya wasanii. Bwana, na yeye ametoa maoni yake na ameshauri wasanii wenzake jinsi ya kufanya kuhusiana na huo ugonjwa wa corona. Kama unavyojua corona imezidi kusababisha maafa mengi sana sana sana. Kwa hiyo leo nimejaribu kumvutia waya msanii mmoja anaitwa Leopard Chui na nimejaribu kuwasiliana naye kuhusiana na ugonjwa wa corona, kwa nini wasanii wanatengeneza kiki. Na yeye ametoa maoni yake, basi bila kuchelewesha na yeye msikie huyu hapa kitu alichokuwa anakiongea kuhusiana na ugonjwa wa corona. Bwana, ushauri mkubwa ambao nawaambia wasanii na comedian, hebu tujaribu kuweka busara kwenye kitu kama hicho, maana hili ni janga kubwa sana limetukumba na dunia nzima sasa hivi wanalia ugonjwa wa corona. Bwana, nisikuchoshe sana, hebu tumsikilize msanii wetu Leopard Chui kitu alichokiongea na kitu alichowashauri kwa Watanzania wenzake na wasanii wenzake. Yeye kama kioo cha jamii aliamua kutoa yake. Haya hapo.
E bwana, uko live kupitia Komesha TV hapa. Mambo vipi?
Salama kabisa, za kwenu hapo ofisini?
Salama kabisa. Za huko bwana, pande zipi?
Huko salama, nipo maeneo ya Mbezi Beach huko naogelea.
Okay bwana, inaonekana unakula bata sana. Sasa
Mhm.
bwana, wasanii wenzenu bwana, siku hizi imekuwa gumzo sana, wanatafuta kiki kupitia ugonjwa wa corona. Wewe kama msanii unawaambia nini na kwa nini wafanye vile? Kwa sababu nyinyi ni wasanii, kwa hiyo wasanii kioo cha jamii. Mnavyofanya kiki kupitia corona inakuwa ni shida sana kwa Watanzania. Wewe unaliongeleaje hilo?
Hao ni wasanii wasiojiongeza.
Wasiojiongeza
Ndio.
ikiwemo wewe na mimi. Kidogo nimechunguza chunguza katika mitandao, nimeona umetupia clip ambayo unaongelewa corona. Je, wewe uongelee kuhusu, unaongelea sana, unaelimisha jamii, lakini kidogo naona kama umegusia kwenye kiki hivi.
Mimi nilikuwa na wasia wa Tanzania waache kufanyia kiki kuhusiana swala kama hilo.
Aha, okay bwana, pamoja sana. Bwana, kitu cha mwisho kwa mashabiki zako na watu wako ambao wanasupport muziki wako na pia kwa hali ya saizi iliyopo saizi ya corona.
Okay, nawapenda, nawakubali na naomba waendelee kusupport muziki mzuri kabisa.
Sawa bwana, mchana mwema, naende najua unakula bata, endelee kula bata bwana, mchana mwema.
Haina shida, naogelea.
Okay bwana, basi hakuna shida.
Okay.
Haya.